Mnyama ndo kaja kufanya kila kitu, mziki ukawa mkubwa Tanzania.
Ndio.
Mnyama huyo hapa huyo.
Kweli?
Kweli mwanangu.
Mbona Kiba amefanya vitu vikubwa na vinaonekana mzee?
Kafanya vikubwa zamani, ila sasa hivi mwanangu hajafanya vikubwa.
Ndio. Hapa mkononi kwangu na picha ya watu wawili.
Nawaona mmoja ustazi, mmoja Blazameni, yani nampenda sana huyu kwanza kama ya.
Mnyama. Na wapenzi watazamaji wa Nia TV, jina langu naitwa Naija Ali, ni mwanaume ambaye niliyoumbwa na nilihitaji kuumbwa kabla ya Adamu. Mzee, niko Ilala Boma pande za leo na nafanya unyama zaidi ndani ya Nia TV. Niko na jembe hapa na mkononi mwangu na picha mbili hapa kati ya Diamond Platnumz na King Kiba. Watu wamfanya unyama sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. E bwana, mambo vipi?
Fresh babu.
Uko poa?
Niko bie.
Uko freshi?
Niko fresh.
Unaitwa nani?
Ya, oya mimi naitwa Duli.
Uko Duli.
Duli mnyama.
Sawa.
Mzee misifa.
Sawa sawa.
Ya.
Hapa katika mkono wangu na picha mbili, Diamond Platnumz na King.
Kiba. Kiba.
Hawa watu wamefanya vitu vikubwa Tanzania na nje ya Tanzania na wanajulikana, nadhani na wewe unawajua. Ni kati ya huyu na huyu nani unaompenda zaidi?
Nawajua sana. Oya, namkubali we zombi.
We zombi we.
We zombi.
Na machibu?
Anajua.
E bwana, kwa nini unamkubali Diamond Platnumz lakini umkubali Alikiba?
Oya. Huu mnyama mimi namkubali sana. Kwa sababu gani? Anafanya vitu vikubwa sana. Huu mnyama ndo kaja kufanya kila kitu, mziki ukawa mkubwa Tanzania.
Ndio.
Mnyama huyo hapa huyo.
Kweli?
Kweli mwanangu.
Mbona Kiba amefanya vitu vikubwa na vinaonekana mzee?
Kafanya vikubwa zamani, ila sasa hivi mwanangu hajafanya vikubwa.
Ndio. Kama jana bwana, kwa juzi tu ametoka kufanya kitu kizuri hapa.
Oa. Kitu kizuri kama kipi mzee mwenzangu? Hajafanya kitu gani sasa?
Au hujasikia nyimbo kali?
Ile ya nani ile? Ile sio nzuri, ila zombi hatari baba.
Zombi hatari.
Kama nyimbo yenye mpya ya Diamond na Jux.
Ndio?
Oa unyama.
Unaijua?
Oa balaa hiyo.
Unaijua?
Naijua.
Basi sikia, mimi nataka nijue kweli wewe ni mshabiki wa Diamond Platnumz. Nahitaji uimbe kinyimbo kifupi hivi cha Diamond Platnumz kipya.
Kijimbo kifupi. Sikia sasa. Sijui ni nyimbo gani yani labda.
Hiyo mpya ndo naitaka mnyama. Ndio.
Sala ile au
Umesema ipi aliyoimba na Jux?
na Jux ile.
Ya enjoy.
Kile enjoy kilipu chake kile nakikubali.
Imba basi.
Sema sijakikalili mzee.
Mbona kama unanifunga hivi mzee?
Hamna sikufunga mzee. Sikupigi pini.
Unanifunga bwana. Unanipiga pini.
Na pini hamna.
Kweli?
Ya.
Kwa sababu hapa katika chaneli yetu anakuona mzee na anajua kwamba mshabiki wangu anajua nyimbo yangu, namwangusha.
Ya. Siwezi nikamwangusha. Sema mimi namkubali sana Mondi. Kiba.
Basi imba nyimbo yake yoyote moja.
Nani Mondi? Da, sema mwanangu kuimba nyimbo yake mwanangu nakuwa ajabu wazee.
Ujao.
Ya.
Kwa nini?
Mpaka nijiandae kidogo sinajua.
Basi poa. Hii ni Nia TV, tunakukaribisha na tuko pamoja na inafanya vitu vikubwa sana. Diamond Platnumz ni mtu mzuri na Kiba mimi kwa upande wangu naona naye pia ni mtu mzuri. Kwa nini unapendelea mzee?
Kiba sawa, sio mtu mbaya, mtu mzuri. Mimi namkubali. Sema mimi namkubali zaidi kabisa kutoka moyoni kabisa. Kindakindaki mimi namkubali mjomba mnyama. We zombi.
Mnyama.
Ya, huu nyama mwanangu yani. We zombi.
Brake.
Ana balaa.
Bwana mambo vipi?
Bwana kama kawaida inakuwa ile ile mshikaji.
Freshi kabisa.
Sana mwana.
Unaitwa nani?
Oh, mimi naitwa Jongo Stweka bwana.
Jongo Striker kwenye masuala mpira hivi.
Ya. Jongo Stweka ni katika mazingira yangu mimi si dereva bwana. Alafu championi.
Championi.
Ya.
Nilikuwa sijakuelewa mzee.
Ya, au Mandonga mtu kazi hapa. Ya. Ya.
Lakini Mandonga anachimba
Oh, ndo ile ile mwanangu nampenda sana, tukipiga kama tumepiga ile ina shadampa na kila kitu.
baridi.
Ya.
Hapa mkononi kwangu na picha ya watu wawili.
Nawaona mmoja ustazi, mmoja Blazameni, yani nampenda sana huyu kwanza kama ya.
Mnyama. Mnyama.
Nampenda sana kwamba akosei yani.
Kwa nini unampenda huyo usimpende King Kiba?
Da, Kiba yani namuona kama yani da, sijui nikwambiaje. Mimi namuona kama fusho, lakini hapa naona ile bahari anaweza ikatuliza yani.
Mbona kama una yani anakusikia mwanangu.
Mimi napenda sana, nampenda sana Mondi yani.
Mondi.
Nyimbo zake nini ile, afu naye kwanza Blazameni.
Na ya.
Ya kwamba afu anaweza mimi kwa ito kama tupo debeni au anaturusha yani.
Yani anawarusha kisela yani.
Yaani kiuni yani ile napenda sana yani.
Mbona Alikiba kuna nyimbo fulani anaimba zimetulia nzuri, na kwa nini unampenda sana Diamond katika nyimbo zake? Ni zipi ambazo zinafundisha?
Mikwaito, yani nampenda sana mikwaito yake yani mshikaji wangu yani. Mimi si nikwambie nini mshikaji wangu.
Baridi.
Yaani mikwaito yani kama unakunywa kibia yani unajua tunakula kama safari ile. Ya.
Tunapendaga sana lakini hiyo utanishtua sasa ukisema hiyo unanishtua kicha wangu.
Umo umo kivumbi yani.
Yeah.
Mazima yani.
Yeah.
Sasa wewe una mtoto, si ndio?
Mimi naye mtoto Bayotaliki hapa.
Baba Tariki.
Yeah.
Sasa kwa mfano mtoto wako anapokuwa, ni kitu gani ambacho anajifunza juu ya Diamond Platnumz? Kwa mfano kama umejaza nyimbo zako ndani.
Yeah. Kwanza mule mambo mengi sana na kwamba mazingira yani mambo mengi yani anajifunza kucheza kama vile hata mavazi yake yani kwanza ndio usiseme yani.
Ndio. Kwa hiyo unahitaji mwanao awe msanii sio msomi.
Yani napenda sana kwanza usomi ndio upo lakini na usanii naye upo vile vile yani.
Yeah.
Yeah.
Basi Diamond Platnumz anakusikia kuanzia sasa na anakupenda pia.
Na mimi nampenda sana yani. Naamini yani kama ananisikia basi mimi nampenda mpaka mimi tumbo linaniuma yani.
Basi asante sana, asante sana.
Ya Mandonga mtu kazi hapa.
Asante sana.
Mandonga.
Asante sana.
Ya.
Mzee vipi?
Kama kawaida.
Upo poa?
Fresh fresh.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Mbona kama unanitisha na jezi yako?
Hamna kawaida. Si unajua leo tuna jambo letu.
Aha. Wewe mwananchi yani.
Mwananchi damda.
Baridi. Kati ya watu wawili ni yupi ambaye unampenda?
Hapo mimi Mondi.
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 Mbona kama mnamkataa Alikiba hivyo sasa?
So kumkataa. Huyu msanii wa Afrika, Afrika nzima anajulikana duniani kwa ujumla.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo lazima apendwe na watu kama sisi.
Lakini kama Simba mzee.
Nane huyu. Kama Simba lazima kaja kwa mabingwa huku, mabingwa wa nchi. Umeona?
Ndio.
Hana baya kwa hiyo. Ndio maana yani tunazidi kumfagilia kama kawaida, tunaendelea kumfagilia.
Ya. Waambie washabiki wote, waambie kivumbi.
Oa kivumbi, yani kivumbi na jasho leo yani.
Ya, asante mpenzi wa Nia TV. Jina langu ni Naija Ali, mwanaume niliyofikiriwa kuumbwa na Mwenyezi Mungu kabla huyo Adam. I say ni kivumbi. Asante sana.